Zikinipanda utoniweza, ukiniweza utonipata, nikikupata sitokukata, nikikukata sitokuacha. Naitwa Jax Makini kwenye kurasa zangu za Instagram, lakini leo siku ya BSS Arusha hapa leo nimekuja na chali yangu mmoja, tumepiga mapigo yetu adimu yani. Tumepiga mamgomba yani kama yote. Hii style inaitwa ya kwetu wenyewe. Nimepiga na chali yangu, mimi ni kubwa, yeye ni nusu. Kutokana na slogan yetu ya BSS na BSS ni yetu inasema mpya kubwa na nusu. Kwa hiyo mimi nimekuja, mimi ni kubwa, yeye ni nusu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepiga zetu hapo ni hiyo kofia, tumepiga na hiyo koti na hiyo ndula hapo chini. Kwa hiyo tumepiga vitu kama hivyo yani. Oya, unaitwa nani?
Hmm?
Unaitwa nani?
Isa na nusu.
Eh, uchali anaitwa Isa na nusu. Kwa hiyo mimi naitwa Jax na nusu. Ila kwenye masuala ya Instagram unanipata naitwa Jax Makini.
Miss you. Siku nyingi zimepita sina issue, bila we watu wana wivu walisababisha nikuone sisu. Oh girl, njoo kwangu dawa, baby, mimi na wewe ni Adam na Hawa. Oh girl, hey, njoo kwangu dawa, baby, mimi na wewe ni Adam na Hawa. Yeah. Naitwa Exaudi Brown, ni upcoming artist from Arusha. Nimekuja kushiriki Bongo Star Search leo hapa. So nimefika hapa nimekuta mapokezi ni makubwa, watu ni wengi almost 300 na kwa hiyo watu wana hasira na game, wana hasira na mziki, au sio? Wanagombania kibunda hicho hapo. Kwa expectation, matarajio, tunategemea mshindi mwaka huu atoke Arusha. Kwa vibe nililoliona, nimezunguka zunguka huku, nimeona kwamba machalio wana warm up, watu wanapasha mazoezi, ngoma kali. Lakini kikubwa ni kwamba BSS mwaka huu wamesema kwamba wanataka ngoma za nyumbani. Kwa hiyo ule Umarekani ngoma za mbele kule kidogo tunaziweka pending, tunataka ngoma za hapa hapa za kibongo yani, unanielewa? Kwa hiyo watu wana warm up, wanapiga kazi, ngoma watu wanaimba, watu ni wengi. Na kama nilivyowaambia tunategemea mshindi mwaka huu atoke Arusha kwa ukali tu ambao nimeuona. You never know, labda leo ni mimi. Kwa hiyo angalau hata kama sio mshindi wa kwanza, hata wa pili, wa tatu, tunaamini kabisa anatokea Arusha mwaka huu. Kuhusu judges, nimependa kwamba kidogo mwaka jana unajua Bongo Star Search kidogo kila mtu anakuwaga anamuogopa sana Salama, like mwaka huu judges nimeona kidogo wako fresh, like Christian Bella pale ni mtu ambaye anaelewa masuala ya vocal, wakina Ommy Dimpoz ni watu ambao wanaimba pia wanaelewa masuala ya vocal. Kwa hiyo naamini leo watazingatia vitu vyote ambavyo msanii anatakiwa kuwa navyo kuitwa artist. Kwa hiyo masuala ya mtu kuwa na kipaji leo yatajidhihirisha hapo ndani. So kikubwa ni hicho yani.
Naitwa Rama Comedian kwenye Instagram, Facebook, ukiandika Rama Comedian unanipata. Kwenye msimu huu nimeamua kuja kivyangu vyangu kihivi. Kidogo nimebeba ndoo hapa pembeni, pembeni nimebeba begi. Hili begi kwa ajili ya nguo. Na nimekuja hivi kwa sababu unajua hapa mimi nina uhakika wa kushinda. Kwa hiyo nimejiandaa kabisa ili ikitokea safari ni kuondoka moja kwa moja. Na hii ndoo hapa ni kwa ajili ya nikifika kule mambo ya kuogaoga, sitaki kuchanganya ndoo na watu. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Na msimu huu wa 11 unasema kubwa mpya na nusu. Kwa hiyo mimi nimeamua kuja kimpya mpya namna hiyo kama unavyoniona. Alafu majaji waliokuja sasa hivi, yani hawa ndio nilikuwa nawatafuta, yani kama vile imetokea kama vile ngekewa yani. Maana hawa wote mimi nawaweza. Kwa hiyo mashabiki wangu, watu wa Arusha, watu wa kaskazini, na waahidi sitawaangusha, maana tayari na uhakika, ndio maana nimekuja kihivi yani.